Wa Bungoma ulikuwa uwanja wa vita baada ya kifo cha mwanafunzi mwenzao. Na hapa kukawa mguu ni ponye kwa wakaazi, huku wanafunzi hao wakiwa na ghadhabu na kuwashambulia wafanyibiashara na wenye magari za abiria.
Wanafunzi wa Kibabii wamekuja ndani ya stage, wamepasua magari zetu, wameloot, wamepasua pasua friji za wafanyabiashara.
Haribu mali ya pesa nyingi pale stage, wamefuruga kazi, hata saizi kazi endelei pale stage.
Wafanyibiashara hao wakisalia kukadiria hasara, huku wakiwa wamejawa na hasira.
Wamechukua maandazi yote, kila kitu, thermos wamemwaga, chai, kila kitu, maandazi wameenda nayo yote.
Ningetaka tu wanilipe tu soda zangu, na for the next time hakuna haja kuharibu mali ya wenyewe, cause si wananchi sio tuna wenye tumewakosea.
Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti hiyo John Tunai amekikashifu vikali kitendo hicho na kuthibitisha kuwa hali ya usalama sasa umeanza kurejea.
We have about 10 students who are injured and are treated at the Bungoma Referral Hospital. They are in stable condition.
Hassan Farah, Citizen Nipashe, Wikendi.